Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba niseme kabisa kwamba ninaunga mkono hoja hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa ninamshukuru sana Jehova kwa kunifanya hivi nilivyo. Lakini pili, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kwenye hotuba hii, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbeba maono wa taifa hili, kwa imani yake kwangu na kuniteua ili nihudumu kwenye serikali yake awamu ya tano katika nafasi ya naibu waziri Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa naendelea kumwomba Mungu azidi kunipa macho ya rohoni na kamwe nisimwangushe yeye na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa napenda niwashukuru ndugu na wanafamilia yangu, hususan watoto wangu, marafiki zangu wapendwa Joseph and David kwa kuniombea na watumishi wa Mungu wote kuniinua mbele za Bwana katika kutekeleza majukumu yangu haya mapya. Aidha, napenda kuwashukuru wapiga kura wangu, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ambao wako mahali hapa ukumbini, na napenda kuwathibitishia kuwa ni asante, tuko pamoja na Luta Continua. Napenda pia kumshukuru waziri wangu Injinia Dr. Charles Tizeba mbunge kwa ushirikiano na miongozo anayonipa katika kutimiza majukumu yangu kwenye utumishi wangu wa kila siku kama naibu waziri. Napenda pia kuwashukuru watendaji wakuu wa wizara Injinia Matthew Mtigumwe, Katibu Mkuu Kilimo Dr. Thomas Kashililah, Naibu Katibu Mkuu, watendaji wote katika wizara, taasisi na mashirika yaliyo chini ya wizara hii kwa ushirikiano wao katika kufanikisha uwasilishaji wa hotuba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia nikushukuru wewe na wabunge wenzangu wote kwa ushirikiano, ushauri mwema ambao mmekuwa mkinipa na kunitia moyo, pia bila kumsahau Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Mungu awabariki nyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia hoja kwa kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja zilizochangiwa na waheshimiwa wabunge wenzangu kama ifuatavyo. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe ufafanuzi wa baadhi ya wabunge kuhusu TANECU. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama inavyofahamika kwamba TANECU ina vyama vya ushirika vya mazao kwa maana ya AMCOS vipatavyo 186 vinavyojumuisha AMCOS za wilaya Newala na Tandahimba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nieleze bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba alifanya ziara wilayani Newala na alipata maombi ya kuigawa TANECU kutokana na ukubwa wa chama hicho. Aidha, msingi mwingine wa kuigawa TANECU, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli kuwa viongozi wa chama hicho walihusishwa na ubadhirifu na uzembe. Hali hiyo ilibainika pia baada ya uchunguzi uliokuwa umefanywa na tume iliyoundwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara. Hivyo serikali kuanzia leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaagiza kuwa chama kikuu cha TANECU kigawanywe ili kukinusuru chama hicho na pia katika kuimarisha ushirika. Kutokana na hatua hiyo, Newala itabaki kuwa na AMCOS 53 na Tandahimba itakuwa na AMCOS 133. Na serikali inasisitiza kabisa kwamba utekelezaji wa maamuzi haya ufanyike kabla ya msimu huu kuanza. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya wote nchini na wakuu wa mikoa wote nchini kwa kushirikiana na maafisa ushirika wa wilaya na warajisi wasaidizi wa mikoa kusimamia mwenendo wa ushirika kwa ukaribu, na kuwa ikidhihirika kuwepo uzembe wa aina yoyote katika utekelezaji wa maagizo hayo, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Na ikumbuke kabisa kuwa kwamba katika utekelezaji wa swala hilo serikali haipo tayari kabisa kulipa madeni yoyote ya nyuma. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nifafanue hoja chache za kamati na mengine waziri wangu atayatolea ufafanuzi kwa mapana. Lakini katika hizo hoja za kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, walisema kwamba hakuna bajeti ya maendeleo iliyotengwa kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Naomba niwaeleze wabunge waheshimiwa wenzangu kwamba baada ya kukamilika kwa programu ya mageuzi na modernization ya ushirika ile ya mwaka 2015 kwa maana ya Cooperative Reform and Modernization Program, wizara imekuwa ikiandaa programu ya maendeleo ya sekta ya kilimo awamu ya pili ya SDP2, ambapo kuna miradi kadhaa ya kuendeleza ushirika ambayo itaratibiwa na kusimamiwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika lile fungu 24.
Aidha, wizara inaiongoza Tume ya Maendeleo Shirika kuandika maandiko mapya ya miradi na kuyasajili katika Wizara ya Fedha na Mipango. Kuanzia mwaka ule wa 2019 na 20 tunatarajia tume hii ya maendeleo itaweza kujisimamia yenyewe. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imeshauri serikali kuchukua hatua kwa mawakala waliothibitika kuwa ni wadanganyifu pamoja na maafisa wa serikali walioshiriki kwenye udanganyifu huu. Naomba nieleze bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba katika zile hatua za awali watumishi wa serikali wote waliohusika wameshakamatwa pamoja na vile vyombo vya dola vimeshawakamata na wamechukuliwa hatua kali sana. Na kuhusu mawakala hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, uhakiki unaendelea. Lingine ambalo kamati imeishauri ni kwamba ni vema minada ya zao la kahawa ikaongezwa ili kuwa na wigo wa kutosha na hivyo kuwezesha upatikanaji wa soko la uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nieleze bunge lako tukufu kwamba kwa sasa minada ya kahawa inafanyika mara moja kwa wiki mjini Moshi. Kahawa ikishakuwa tayari kwa mauzo katika maeneo ya uzalishaji nchini, hutoa sampuli na kupelekwa Moshi kwa ajili ya mauzo kwa ushindani. Suala la kuongeza minada halileti tija kwa kuwa litaongeza gharama za uendeshaji na kupunguza ushindani. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea kwa ufupi sana ili nisigongewe kengele, lakini Mheshimiwa Waziri wangu ataeleza kwa mapana na marefu, na naomba niseme tena, naunga mkono hoja. Asanteni sana.